Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kujitambulisha. Naitwa Festo Swaga, mkuu wa wilaya ya manispaa Kahama, halmashauri ya Ushetu pamoja na halmashauri ya Msalala kwa maana ya wilaya ya Kahama. Naomba niwakaribishe sana wageni kutoka Milambo FC, lakini pia mawakala wa Kahama KMC, mmoja wa mawakala wa mabasi, kwa kweli kwa kushiriki katika ufunguzi wa ligi hii ambayo ni maarufu sana, na kwa kweli najisikia fahari kubwa kwa Gold FM pamoja na timu nzima ya kuhakikisha kwamba mashindano haya yanaanza. Naomba niwahakikishie Wanakahama, kama mnavyowaona jinsi walivyojaa kwenye uwanja huu, maana yake ni kwamba wanapenda soka na Gold FM inatimiza wajibu wenu wa kuhakikisha kwamba burudani inapatikana katika wilaya yangu ya Kahama. Naomba niwahakikishie serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inawadhamini sana wananchi na hasa kwenye eneo la michezo, kwa sababu inajua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo ni burudani. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya naomba niseme kwamba ligi hii nitahakikisha kwamba usalama upo, na ndio maana jeshi la polisi liko hapa, uburudike. Nitaomba sana, chezeni mchezo wa mpira, hakikisheni kwamba mnacheza fair play ili mashindano haya yaendelee kukua, lakini pia hata wadhamini waende kuongezeka. Hakikisheni mnacheza vizuri. Wenzangu kutoka Tabora, ninafahamu mmetoka kwa rafiki yangu Nawanda, ni DC rafiki yangu sana, naombeni sana mujisikie nyumbani na mabasi, hakikisheni kwamba mnacheza mchezo mzuri. Baada ya kuzungumza maneno haya, naomba niseme kwamba serikali ya wilaya na mkoa inatambua kwamba mashindano haya yameanza mpaka yatakapomalizika, kusiwepo tena na mashindano mengine katikati hapo, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mji wa Kahama haupoi na hatupoi katika michezo, katika kuinua vipaji. Nimeona vijana wote ni wadogo wadogo, hakikisha kwamba mnacheza vizuri ili kusajiliwa pia uweze kwenda mbele huko, lakini huko mbele ya safari tunataka tuwe na Kahama tuwe na timu yetu ambayo itaingia ligi kuu. Mipango imeshaanza na hata uwanja umesikia utatengenezwa, na mimi nitahakikisha kwamba nafuatilia ili ahadi ya rais wetu wa TFF iweze kutimizwa katika kutengeneza uwanja huu ambao utakuwa burudani muda wote, saa yoyote, kwa sababu utakuwa umetengenezwa vizuri. Baada ya kuzungumza maneno haya, niko tayari kufanya kazi ya ufunguzi wa mashindano haya ili wananchi waanze kupata burudani, maana watu wote mnaoona wanataka kuona burudani inachezwa ndani ya uwanja. Asante sana.